Mbele ya kamera za Ayoma Media, kwema mzima.
Kwema mzima. Hizo ni goli tatu. Goli tatu.
Ukipiga cha pili na wa sita.
Hapa hawa tunaonea huruma. Maana sheria hii filimbi inalia mara moja tu kwa milio hivi mitatu, ambao ni goli tatu hizo kwa siku ya leo.
Unadhani nani atakuwa wa kwanza kufungua kile kitabu cha magoli?
Maana yake kuna ndugu zetu upande wa pili wao wanataka kutengeneza yani scenario ya kwao kuonekana wao ndo wanajua kushinda magoli mengi. Wanamtoa mmoja wamemgeuza mfalme. Umeona? Wamemgeuza mfalme. Yaani hata mchezaji mwingine akiwa na mpira hapa lazima aangalie kwanza anageuka. Unaweza kukuta anageuka kama tiara, ila watu wako kwenye penetration pass apige, lakini hawezi kupiga. Ila anamtafuta mtu mmoja.
Nani anatafutwaga huyo?
Huyo ni Firi. Yule Firi Simba amemgeuza kama mfalme cha kwanza.
Firi ni mfalme.
Yule alikuwa anataka yule sema anakocheza ni kama Kisinda anavyocheza upande ule, umeona? Ndo kama vile, lakini wamemgeuza kama namba 10, wanamtumia kama namba 9. Hivyo hawana mshambuliaji. Ila sisi tuna mshambuliaji na pia tuna mchezaji ambaye yupo ambaye ametoka kwenye ligi ya England. Ukiangalia Dream League Soccer magame wanacheza magame wa Dream League Soccer, ukisearch FIFA si ngapi, ukimsearch Gary Bigrimana unamkuta, unakuta na sifa zake pale. Nitafutie mchezaji wa kule wa wenzetu wale, kama una mchezaji hata mmoja. Hakuna.
Kwa mnajivunia hilo.
Sisi tunajivunia cha kwanza, tuna kikosi bora, wachezaji bora, yani tuko vizuri. Hatuna mbambamba yani.
Namba mbamba. Na leo umezihesabu tatu mapema sana.
Leo nimezihesabu tatu kwa sababu Mwamposa alikuwepo hapa, tunaenda kuwakanyagia mafuta polisi.
Sisi tena.
Tunawakanyagia.
Muda wa kuanzia zahama leo.
Leo tunawakanyagia wale kawaida wakishafungwa. Hey, si wanapiga gatu virungu.
Amuogopi.
Si hatuogopi. Leo tumekuja vizuri yani. Hizi kuna ile kauli mbiu tulikuwa tunasema iwe jua iwe mvua, tulikuwa tunatumia kuingia nao mashirikisho. Sasa tuna kauli mbiu na hii mpya na isema mimi hapa, lazima ukae. Ukikutana na Yanga lazima ukae.
Mkutana na Yanga.
Lazima ukae.
Aisee. Mnaanza mzunguko wa pili kwa kishindo hivi.
Yani sio tunaanza, yani tunaanza mzungu, yani mechi ya leo ndo mechi zote zitakuwa hivyo yani. Tutaendelea hivyo. Tutakuwa tunatembeza kichapo cha upako. Hatari sana huo upako.
Upako unatembea.
Huo upako utakuwa hatari.
Leo ni goli upako.
Leo ni goli upako.
Umevaa jezi jeusi alafu kadari nimeiona.
Hii hapa jezi nyeusi.
Mnaita jezi ya Tunisia.
Jezi ya Tunisia, GSM.
Jezi ya Club Africain lo muumi.
Timu yenye hela ambayo tutumii Costa.
Sasa mnaanza kunichanganyaga nyewe mashabiki.
Sasa tunakuchanganya, sisi hatutumii Costa dada. Kuna zile wana gari yao moja inaenda Ruanga Lindi sasa hivi da. Ipo. Gari yao moja hivi. Sasa hivi mwenye basi kachukua, ndio maana naambiwa bosi hana fadhila siku zote. Usipomfadhili bosi kwa heshima, bosi hawezi kufadhili. Ndio hivyo, watu wameamua kuchukua cha kwao. Ndio watu wanatembelea Costa. Tena zile Costa zinakuwa special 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 here, si nini zile. Mimi mwenyewe hata special here, si special here, si special nini.
Special nini?
Si wanajua wenyewe walivyoandika pale nyuma pale. Zile za Buguruni zile. Zile za Buguruni zinazoenda zinaenda Kigamboni wapi pale Buguruni pale kama vile.
Kesho nao wana mchezo mwingine dhidi ya Geita pale CCM Kirumba.
Jamaa zetu bwana wana hali ngumu sana. Cha kwanza ngoja niwaombee kwanza. Ewe Mungu, naomba wakikutana na Geita, Geita amfumue Simba, amfumue. Hey, Mungu ninaomba ni hii sala uipokee, afumuliwe vibaya mno. Amina. Nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza kuomba, nimemaliza kuombea dua. Bwana
Sasa unafahamu leo mnakwenda kuchana na ambaye alikuwa kocha wenu.
yule ushasema alikuwa kocha wetu. Yule alikuwa ni mfanyakazi tu, tulikuwa tumemsajili tu, ni mfanyakazi tu. Ni kama vile wewe unaenda kuomba kazi afu sekretari unamkuta ausigele wako wa nyumbani. Yule anaweza kufanya sisi, ila lakini kama ulikuwa labda una nia kuajiriwa pale utaajiriwa tu. Iko hivyo.
Ameenda polisi sasa leo mna hofu nyinyi?
Hatuna hofu kwa sababu leo ndo tunaona vita ya wananchi na polisi ndo leo.
Vita si ngumu kweli hiyo?
Hiyo vita ni ngumu kwa polisi kwa sababu polisi akiwa na gwanda zake zile kufunguka inakuwa ni ngumu. Zile gwanda zina limiti. Zinakuwa zina limiti. Kwa hiyo kufunguka inakuwa ni ngumu. Ila mwananchi Hii jezi yetu tukisimama hata sehemu tukijifunika hivi, wewe utuone wapi? Kwanza tuna majina ya mababu hapa. Heshima kubwa sana.
Mababu hapo.
Wapo wachezaji wetu hatari sana.
Mbali na yote, tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Mnaanza kufungua kitabu cha mzunguko wa pili mkiwa mmemaliza mzunguko wa kwanza kwa kukaa katika nafasi ya kwanza alama 38 mechi 15.
Tunaanza kwa kufungua kitabu kizuri sana ambacho nadhani Ayoma nyinyi mtakuwa mna post kila siku kwa kitu tunachoenda kukifanya. Umeona? Ndio wenzetu wanajikongoja wanakuja kwa tuseme kama wanatumia baskeli ya miti wanakuja. Ila Yanga sasa hivi tumejipanga. Sio ile Yanga ile ya zamani, ile Yanga ya kumwagilia maji, hapana. Sisi ni Yanga ya upako, Yanga ya kukanyagia, tunawakanyagia mafuta tu. Sasa hivi ukikutana na Yanga tunakanyagia mafuta. Iwe nani tunakanyagia mafuta. Na tunaanza sasa, tunaanza kujiandaa na shirikisho mwakani hapo mwezi wa pili ule.
Na kundi lenu si mmeliona?
Lile kundi tumeliona. Hasa mimi nakwambia lile kundi alowekwa Simbilis wale Makolo FC. Mungu
Nataka tuzungumzie la kwako. Yaani twende kwenye la kwako.
la kwangu mimi Mazembe jamani, Mazembe.
Kuna Mazembe pale.
Mazembe alisha kunifunga goli 4 kupitiliza hapa Tanzania. Toka Tanzania Yanga imetoka ipo Tanzania. Hajawahi kutufunga. Ila wenzetu wale walishakulaga 4. Ehe. Ukiangalia Al Ahly alikuwa na ubora wake ule, alishindwa kumfunga Yanga. Wakatumia fitina hadi dakika zimeongezwa dakika 5, dakika 95 imepitiliza, refari amefikisha dakika 97. Umeona? Ndio ile Yanga tukaja Banuza akakosa penalti, Yanga ikatoka. Lakini tulimkabia Mwarabu kwake. Na Mwarabu, yani Waarabu wote wakishasikia Yanga anacheza, anajua yes, wanacheza na timu kubwa, wanacheza na the big giant. Umeona? Ndo kama hivi ninavyohojiwa hapa, nahojiwa na Ayoma, ni TV kubwa inanioje. Umeona? Mimi ni timu kubwa nahojiwa na TV kubwa.
Unajisikiaje hapo?
Raha sana, raha sana. Tena ukiwa Yanga, afu kama hivi Ayoma ni TV kubwa naye inakuhoji. Raha. Raha, unaambiwa raha jipe mwenyewe.
Na enjoy.
Tuna enjoy sana Yanga.
Sema tukutane baadaye.
Na tutakutana baadaye na shida, nashukuru.
Shukrani sana.
Asante sana.
Anasikia raha hapo akiwa anahojiwa, anasikia raha akiwa ni mwananchi, anasikia raha akiwa ametilia jezi yake nyeusi. Tusubiri dakika 90 za mwamuzi zitaamua. Yeye amepanga goli 3 tu dhidi ya Polisi Tanzania. Nini kitatokea? Sifahamu. Alhaji Zuberi Mpusa nyuma ya kamera, Zaina Muhammad hapa.